Inasema Yesu Kristo ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa nini? Wa imani. Maanake ukimpokea Kristo, kuna kiwango cha imani ya Kristo ambaye ni mtakatifu umekipokea ndani yako. Hiyo inakufanya uwe na imani ile iliyo takatifu sana. Lakini baada ya hapo unaambiwa ujijenge. Ujijenge katika hiyo imani. Sasa unajijengaje? Ni pale unapojikita katika kusikia juu ya huyo Kristo anataka nini kwako, ameahidi nini juu yako. Kadri unavyoendelea kusikia, unaposikia neno lake, ile imani inakuja ndani yako, inaumbika ndani yako, inajengeka ndani yako, inakuwa ndani yako. Na kadri inavyokuwa ndio unakuwa unajijenga sasa, unaimarika sasa, imani yako inaongezeka uthamani, na uthamani unapoongezeka ndio unaokupa uwezo wa kuyavuta mambo makubwa rohoni, wa kuwa na mamlaka makubwa rohoni, wa kuwa na uwezo wa kufanya vitu vikubwa rohoni vitakavyodhihirika wapi? Mwilini. Halo? Kwa kuna milima ipo maishani mwetu haiwezi kuondoka, sio kwa sababu Mungu hawezi, hapana.
Amina.
Imani yako ni ndogo, haukupata muda wa kuijenga na wala hauna mpango wa kuijenga. Wao unahangaika kuomba, unahangaika tu kulia madhabahuni au katika chumba cha siri katika maombi. Kumbe Mungu sio kusema asikii maombi, anasikia maombi, lakini maombi yako ni yana imani ndogo, hayana imani nini kubwa. Kwa hiyo sisi sio kuomba, kuomba omba, lakini unapoomba hakikisha unaomba huku umeshajijenga imani yako.
Amina, amina.
Halo?
Amina.
Sijui unanielewa?
Amina.
Kwa hiyo sio kuomba, mpaka mtu anaenda kuomba na imani. Lakini issue ni je, uthamani wa imani yake unalingana na kile kitu, uthamani au uzito wa kile kitu anachotaka kukichukua rohoni au anachokitaka kutoka kwa Roho wa Mungu? Unakuta haviendani. Mwisho wa siku anakuwa ni mtu ambaye haoni nini majibu. Afu akirudi huku mwilini anaweza kulalamika, mbona mimi Mungu anitendei? Mbona Mungu anamfanyia tu fulani na fulani? Anasahau ya kwamba ni utaratibu, chochote kinachozaliwa lazima kikue, na usipoangalia kuweka umakini katika kukikuza, sahau kuona matokeo fulani yakidhihirika maishani mwako.